Na furaha kubwa sana kupata habari za nia yenu njema. Je, mnaomba kweli kupokelewa katika shirika la Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, na kwa ibada yenu mnataka kukaza na kuongeza mapendo ya kindugu kwa kulinda amani kati yenu? Je, mnataka pia kuongeza matendo yenu mema kwa mifano yenu bora mbele za watu?
Ndiyo twataka.
Je, mnataka kujiweka chini ya ulinzi na maongozi ya Mama Bikira Maria, mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, mkimpenda na kumtii kama watoto wake kwa namna ya pekee, na mnalipenda na kulilinda kanisa mama mtakatifu, na mnapenda wokovu wa jirani zenu?
Ndiyo twataka kwa moyo wetu wote.
Mnaahidi kushika kanuni na sheria za shirika mlizojifunza. Mnaahidi kuwatii wakubwa wenu wa shirika na wengine katika kanuni na sheria zote za shirika.
Ndiyo twaahidi kwa moyo wetu wote.
Mpaka lini mnataka kushika ahadi hizo?
Siku zote.
Vema na vizuri, wapenzi wangu katika Kristo, kwa sababu mnataka kumtumikia Mungu Bwana wetu Yesu Kristo na mama yake mtakatifu katika shirika lake, kwa sababu mmeonyesha wazi, sio sasa tu, lakini hasa wakati mnapojifunza juu yake, kwamba mnataka kushika kwa moyo wenu wote kanuni zake. Ninakubali kwa furaha kuwapokeeni katika shirika hilo lililoweka hapa duniani chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Muwe na kusudi la kumtumikia Bikira Maria kwa mapendo na heshima kubwa. Fanyeni bidii ya kufanana na msimamizi wenu katika utakatifu na mwenendo wenu, katika fadhila imara na ibada ya kweli. Naomba tuwashangilie. Aidha, kwa sababu imani ya kweli ni sheria na mwanzo wa haki na utakatifu wote, semeni kwanza kanuni ya imani kusudi ninyi wenyewe muungane kuwa wana wa lile kanisa ambalo peke yake laweza kumletea utakatifu hapa duniani na heri ya kweli milele mbinguni. Ungamo hilo la imani yenu liwe ukumbusho kwamba hayo yote mliyoyaahidi sasa hivi si kwa midomo tu, bali myashike siku zote wazi na kwa moyo mkuu na thabiti kwa maneno na matendo yenu, mkilinda imani hiyo kwa namna zote, na hata ikiwa ni lazima kumwaga damu yenu kwa ajili yake. Nawaalika sasa, pigeni magoti na mishumaa mlionayo mikononi mwenu iwe alama ya mwanga wa kweli, na semeni pamoja kanuni ya imani. Pengine naomba tusimame ili tukiri nao kanuni ya imani, kwa sababu leo ni Dominiki. Naomba tutawasha mishumaa kwanza.
Semeni na wekeni ahadi yenu kwa Bikira Maria. Pia mkiwa mmeshika picha yake.
Mimi Anuarite. Mimi Juliana. Mimi Kate. Mimi Queen. Mimi Gloria. Mimi Vivian. Mimi Irene. Mimi Tracy. Mimi Irene. Mimi Eunice. Mimi Irene. Mimi Catherine. Mimi Anastasia. Mimi Rose. Naamini kwamba nitampenda siku zote Bikira Maria na nitamtukuza kwa matendo kwa maneno yangu mema siku zote maishani mwangu.
Sasa semeni sala za ahadi yenu
Ee Bikira Mtakatifu, mama wa Mungu na Bikira usiye na doa. Mimi Anuarite. Mimi Juliana. Mimi Teresia. Mimi Queen. Mimi Gloria. Mimi Vivian. Mimi Irene. Mimi Tracy. Mimi Irene. Mimi Eunice. Mimi Irene. Mimi Catherine. Mimi Anastasia. Mimi Rose. Nakuchagua wewe uwe msimamizi wangu, msimamizi, somo, mwombezi na mama yangu mpendelevu. Ninakusudia kabisa maisha yangu yote kutofanya, kutotenda na kutosema chochote kipingacho kazi yako, na kabisa kutowaachia walio chini ya uwezo wangu kuvunja heshima yako. Ninakuomba na kukusihi unipokee niwe mwana wako siku zote, na kabisa usiniache katika saa yangu ya kufa. Amina.
Tusimame. Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Ee Bwana, sikiliza sala yangu.
Na mlio.
Bwana awe nanyi. Oremus. Deus qui ecclesia tuam animatim, in beata Virgine tua, gratiae imaginem, et sit presta, Chrysostom fides, qui benedicante Maria Virgini, Fideli Imperator, qui dolores suorum pacem, benedicte ecclesiaque, hoste presumpter, fructum Christum, per Christum Dominus nostrum. Beatum Scriptum Maria, Domini, Deo Ecclesia Dominus, in pacem